Serengeti, kwanza kabisa kuishukuru sana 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 taasisi ya Doris Mollel Foundation. Tunaishukuru sana taasisi hii kwa jambo hili kubwa ambalo wamelifanya kwa Wanaserengeti. Niliwasiliana na taasisi hii na nikawaomba pia nikipitia kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya kwamba tukio hili lifanyikie hapa Serengeti la kuadhimisha siku ya mtoto njiti katika nchi yetu kwa mwaka huu, na wakakubali. Lakini sio hilo tu, wakakubali kutoa vifaa kwa ajili ya mahitaji ya tiba ya watoto njiti ambavyo wananchi wenzangu mmeviona hapa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 na wageni wote ambao umeambatana nao kwa ajili ya tukio hili la muhimu sana. Doris Mollel Foundation tunakushukuru sana na wadau wote ambao mmechangia vitu vyote kupitia taasisi hii. Na sisi katika wilaya yetu tumekuwa na watoto wanaozaliwa kwa mwezi zaidi ya 1500, ambapo kwa mwezi mmoja watoto wanaofariki ni takribani watoto 70 kwa mwezi. Na moja ya sababu ni kwamba baadhi wanazaliwa wakiwa watoto njiti na hakuna vifaa vinavyosaidia watoto hao kuweza kuishi. Kwa hiyo upatikanaji wa hivi vifaa unaenda kutatua changamoto hii ya watoto wengi wanaofariki katika wilaya yetu ya Serengeti. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa msaada huu, na niombe ndugu zangu wananchi, kama mlivyoona vifaa hivi ambavyo tumekabidhiwa ni vingi, na niwaombe sana tuvitumie kwa umakini mkubwa ili viendelee kutufaa kwa wakati mrefu, na hata wale watoa huduma nao endeleeni kuvitunza vizuri ili vitufae. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kushukuru sana wenzetu wote ambao wamechukua nafasi na fedha kwa ajili ya kupata msaada huu wa muhimu sana. Na ndugu zangu, nichukue nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru sana rais wetu. Kila mahali ameendelea kuwepo na Wanaserengeti, hata katika tukio hili la leo ambalo mnaona misaada hii ambayo haijafika sehemu zingine za nchi, rais ametoa milioni 20 kwa ajili ya kuongezea vifaa hivi. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo tunamshukuru sana rais. Lakini pamoja na kumshukuru kwa tukio hili, ndugu zangu Wanaserengeti, niwaombe tuendelee kushikamana kumshukuru na kumuunga mkono rais. Si tu hili, ametusaidia sasa hivi napoongea na ninyi, tenda ya ujenzi wa barabara ya kutoka Tarime mpaka Mugumu imetangazwa. Kwa hiyo tunaenda kupata barabara ile. Haya yote rais anatukumbuka. Amesema hapa vizuri naibu waziri wa afya, tumepata pesa nyingi zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya hospitali yetu na pamoja na vituo vya afya. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo unaona yako mengi ambayo rais anayafanya pamoja na madarasa na pesa nyingine nyingi ambazo tunazipata. Lakini pia iko miradi ya maji ambayo tumeendelea kupata pesa kutokana na jitihada kubwa ambazo rais anazifanya. Ndugu zangu, ni muhimu tushukuru kwa sababu angeweza kukaa tu asitafute fedha hizi na tukapata shida. Kwa hiyo tunashukuru kwa hayo. Lakini pia niwashukuru sana zile taasisi ambazo mmetoa misaada hii. Niwaombe endeleeni kuisupport taasisi hii ya Doris Mollel Foundation na dada yetu Doris, kipekee kabisa tunakushukuru watu wa Serengeti na taasisi yako kwa maana ya timu nzima. Mungu awabariki sana. Tunaomba kwa wakati mwingine endeleeni kutufikiria ili tuone kila mahali tunakuwa na huduma hii ikiwa imeimarika sana katika wilaya yetu ya Serengeti. Lakini ndugu zangu, niombe kutoa maombi kadhaa kwa taasisi ambazo zimeshiriki. Moja, nikianza Wizara ya Afya. Tunaelewa mmetaja kwamba kuna bajeti ambayo inaenda kuwa allocated ambayo tayari imewekwa kwa ajili ya kuona zinajengwa wodi katika wilaya zote, amini katika baadhi ya hospitali. Niombe sana hospitali yetu ya Serengeti iende kupata mgao huu, na ninashukuru kwa ishara hii, anaonyesha kwamba tunaenda kupata pia wodi hii ikijengwa kwa namna maalum kabisa. Tunashukuru. Na niombe kwa namna ya pekee kabisa, endelea kutuongezea watumishi katika hospitali yetu ambao sasa watatumia vifaa hivi Wakisaidiana na waliopo, maana watoshelezi.